Naitwa Ethan Chaula, ni mtaalamu na ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la DASPA. Hapa leo tupo kwenye mashine ya kupura mtama ambayo ipo hapa mbele na inaonekana, na tutaanza namna ya kuwasha. Kitu kikubwa ambacho natakiwa kwenye mashine hizi zote ambazo zinatumia mafuta ni kuangalia mafuta yamo. Unaangalia kwanza, unajua mafuta yamo yanatosha, unajihakikishia hivyo, unafunga. Kishafunga unakuja unaangalia kitu kingine, oil. Oil na yenyewe ni muhimu sana kuweza kujua kwamba imo au imepungua. Mimi naona imo, nishaangalia, nafunga. Baada ya hapo naangalia sehemu mipira hii imekaza vizuri. Je, kuna nati zozote zilizolegea? Sawa. Naangalia na nati zozote zilizolegea ziko vizuri. Tunamaliza, naangalia sehemu hizi zote, naziangalia vizuri sana kabla hujaiwasha mashine yako kwamba imekaa vizuri kwa ajili ya kufanya kazi. Baada ya hapo unakuja unaangalia sehemu ambayo ninataka sasa kuwasha. Ninakuja kwanza naangalia kuna sehemu ya kuongeza kasi ya moto na pia kuna sehemu ya mafuta. Na mafuta ninaweka katikati, siachi mwisho, nimeshaweka katikati, na hii ya kuongeza kasi naiacha huku kwanza kabla sijawasha. Baada ya hapo nakuja naleta hii hapa kichocheo cha spidi ya namna ya kuongeza spidi ya mashine, na yenyewe naiweka katikati. Baada ya hapo nafungulia huku kwenye sehemu ya kuwasha sasa nyekundu ambayo naweka on. Baada ya hapo nakuja navuta hii kitu cha kuvuta.
Mimi naitwa Steven Sanga, ni mkulima wa kijiji cha Zinje, nalima mtama na mazao mengine kama karanga alafu na alizeti. Tumepata mtama na alizeti inapiga pamoja, vyote vinafanya kazi, lakini sasa hivi tunapigia mtama. Ni kweli mtama tulikuwa tunapiga kwa shida hapo zamani, lakini kwa sasa hivi tumepata hii mashine ambayo inarahisisha kazi. Kazi imekuwa ni rahisi, si sawa na kupiga kwa mkono. Sawa. Kwa hiyo tunajitahidi kuendeleza hiki kilimo cha mtama kufuatana na haya. Na mfikiri nitaendelea zaidi kwa sababu mashine tumepata sio muda mrefu ndio tumeanza kuitumia. Tunaona maendeleo yanakuwa ni mazuri kuliko pale tulipokuwa tunatumia Tunatumia mikono, tunatumia manyo. Manyo ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, sio sawa na hii ya sasa hivi. Nawakaribisha wakulima tujitahidi tuangalie kana kwamba na wakulima nawakaribisha na watu wengine wajitahidi kuangalia hii mashine inavyofanya kazi, inarahisisha kazi. Utalima ndio utatumia trekta kwa kupiga mtama, inasaidia sana sana.
Ila kule kupiga kule tunatakiwa uongeze kile chini.
Mimi kwa jina naitwa Egra Isaya, ni mkazi wa Michese, kata ya Mkonze.
Ambako tuko sema talima shamba lako
Hapa tuko kwenye shamba la Chaula, tunavuna mtama, pia tunaenda kuchambua kwenye mashine.
Shamba limu. Sio ni naongeza
Karibisha hata wanawake wenzetu tujiunge pia kwa Bwana Chaula, atatuelekeza, atatusomesha elimu ya kilimo ili tuepukane na kuzurura, kutokuacha kufanya kazi.
kusikia mimi.
Hapo kutumia yani unatakiwa kama yaya.
Kilimo cha kaa ni hilo tu. Na hili.